Ghafla muda huu tena katika meza yetu ya habari tumepokea taarifa mpya na mbaya sana kumhusu mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Abdul Nondo. Siku tano zilizopita, kwa maana kwamba tarehe 1 Disemba mwaka huu wa 2024, zilipatikana taarifa zinazodai ya kwamba mwenyekiti huyo wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo ametekwa ama amevamiwa na kutekwa na watu wasiojulikana, ambapo undani wa habari kuhusiana na tukio hilo la kutekwa kwa mwenyekiti huyo wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo ulikuwa kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma: kutekwa kwa mwenyekiti wa ngome ya vijana ndugu Abdul Nondo. Mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo ndugu Abdul Omar Nondo ametekwa asubuhi hii na watu wasiojulikana akitokea mkoani Kigoma alikokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongoza kampeni kwenye mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Nondo aliwasili stendi ya Magufuli iliyopo eneo la Mbezi kwa usafiri wa basi la Saratoga lenye namba za usajili T221 DKB. Mashuhuda wa tukio wanasema kuwa kulikuwa na purukushani katika utekaji wa Nondo iliyosababisha begi lake dogo la nguo na pingu iliyobebwa na mmoja wa watekaji kudondoka. Katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam ndugu Monalisa Ndala na afisa wa harakati na matukio taifa ndugu Winston Moga walifika mapema kituoni hapo. Walitambua haraka kuwa aliyetekwa ni Abdul Nondo kwa sababu walizitambua nguo zake kwenye begi lililodondoka na notebook yake. Chama kinaendelea kufuatilia taarifa zaidi kuhusu tukio hili na kitatoa taarifa zaidi kwa umma. Katika hatua ya sasa, tunamtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kufuatilia haraka tukio hili na kuhakikisha ndugu Abdul Nondo anaachiwa huru mara moja. Ilitolewa na Mbarala Maharagande, naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ACT Wazalendo, tarehe 1 Disemba mwaka huu wa 2024. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo ilitolewa na chama cha ACT Wazalendo ikiwa baada ya Abdul Nondo kusemekana kuwa ametekwa. Sasa baada ya purukushani kuwa zimetokea na kudaiwa kwamba Abdul Nondo sasa yupo katika mikono ya watekaji, na baada ya chama chake kuwa kimeibuka na kutoa taarifa kwa umma huku kikimtaka IGP wa polisi nchini Camillus Wambura afanye michakato ili kusudi kijana huyo aweze kuachiliwa mara moja, ndipo jeshi la polisi likaibuka na kutoa taarifa kwa umma huku likisema: Jeshi la polisi lingependa kujulisha kuwa Disemba 1 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 11 kamili alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli, Mbezi Louis, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye usajili wa namba T249 CVM aina ya Land Cruiser rangi nyeupe. Ilielezwa na mashuhuda kuwa katika purukushani za ukamataji, begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vimetambuliwa ni vya Abdul Omari Nondo. Ufuatiliaji wa tukio hilo ulianza mara tu baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo polisi, sambamba na kufungua jalada. Ilitolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi nchini. Sasa baada ya hayo yote kuwa yametokea, pamoja na tukio zima la bwana Abdul Omar Nondo kusadikika kuwa ametekwa, yani baada ya sakata zima na baada ya chama cha ACT Wazalendo kuibuka na kutoa taarifa kwa umma huku wakimtaka IGP Camillus Wambura, IGP wa jeshi la polisi nchini, kufanya michakato ili kusudi kijana huyo aweze kupatikana mara moja, na baada ya jeshi la polisi kuibuka nao pia na kutoa taarifa kwa umma huku wakieleza ya kwamba jambo hilo wanalifanyia kazi. Baada ya siku kadhaa, Kijana Abdul Omar Nondo akawa amekwisha kupatikana, lakini aliwahishwa hospitali baada ya kusadikika kuwa hali yake ya kiafya sio nzuri. Kwa nini mwanzoni mwa taarifa hii nilianza kwa kukuambia ya kwamba tumepokea taarifa mpya na mbaya sana kumhusu kijana huyo ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ndani ya chama cha ACT Wazalendo? Iko hivi: taarifa kwa umma, chama cha ACT Wazalendo, ngome ya vijana. Abdul Nondo akutwa na kiwango kikubwa cha sumu katika mwili wake. Abdul Nondo akutwa na kiwango kikubwa cha sumu mwilini mwake. Mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ndugu Abdul Nondo, jana tarehe 3 Disemba mwaka huu wa 2024 alifanyiwa upasuaji mdogo kwenye unyayo baada ya madaktari wanaomuuguza katika hospitali ya Aga Khan kubaini uwepo wa mivunjiko midogo midogo iliyotokana na kuumizwa vibaya wakati alipotekwa na baadaye kutelekezwa katika ufukwe wa bahari wa Coco Beach jijini Dar es Salaam. Aidha, madaktari wamedai mwili wa Abdul Nondo unaonyesha kuwa na kiwango kikubwa cha sumu ambayo mpaka sasa hawajajua kama zimetokana na athari za kupigwa na kuteswa au kama alipewa kitu chenye sumu na watekaji wake. Kutokana na hali hiyo, uongozi wa chama cha ACT Wazalendo Taifa umewaomba madaktari kumfanyia uchunguzi zaidi kwa ajili ya kubaini aina ya sumu iliyo mwilini mwake na kama zimetokana na kupewa sumu. Kwa sasa hali ya mwenyekiti Abdul Nondo bado si nzuri, mikono yake imevimba na ana maumivu makali mwilini, japo madaktari wanaendelea kupambana kuhakikisha afya yake inaimarika na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Tunawashukuru Watanzania wote kwa maombi yenu kwa mwenyekiti wetu. Naomba tuendelee kumwombea wakati madaktari nao wakiendelea kupambana kurejesha afya yake katika hali ya kawaida. Imetolewa na Mwalimu Philbert S. Macheyeki, katibu wa habari na uenezi, ngome ya vijana taifa ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa kwa umma siku ya tarehe 4 Disemba mwaka huu wa 2024, ikiujulisha umma ama ikiujuza umma kuhusiana na hali ya sasa ya kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa vijana, ndugu Abdul Nondo, na kusema ya kwamba hali yake sio nzuri na kiwango kikubwa sana cha sumu kimepatikana katika mwili wake. Of course, hii ni taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine ni taarifa mbaya sana kwa watu, hasa hasa wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo. Kuhusiana na habari hii ambayo tumekusogezea mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.